Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Sara pamoja na shabiki mmoja hivi hapa amejitokeza ambako bwana amekuja na kumgusia Zuchu kwenye picha ambazo Sara akaweza kuziposti katika muonekano fulani hivi amazing kwelikweli. Watu wanasema kwamba mjini hakuna mbaya, cha msingi ni upate mpiga picha mzuri. Mjini hakuna mbaya endapo ukipata mpiga picha mzuri. Kwa hivyo Sara kiukweli sasa hivi anaonekana amenoga kweli kweli, amependeza, yuko vizuri na anasema God is good, alhamdulillah, akaweka emoji ya kushukuru kwamba bwana God is good, Mungu ni mwema wakati wote. Na hapa akaja akasema sasa kuna huyu shabiki anajiita Rachel Richards. Rachel Richards amekuja na kusema tuko na wewe mpaka Zuhura arudi visiwani, kwamba bwana kupitia Sara maana yake Zuhura lazima arudi visiwani. Kupitia Sara lazima Zuhura arudi visiwani. Huyu akaja akasema kwa kweli, huyu akaja akasema kama anasema kwamba kama Mandoga mtukazi. Huyu akaja akasema kwa kweli tuko na Sara mpaka Zuhura aondoke. Huyu akaja akasema kwamba hiko kimbunga Idaya umekiona? Huyu akaja akasema kabisa tuko na yeye mpaka Zuchu aondoke. Kwa sababu kwamba Sara alipo tupo. Huyu akaja akasema jichanganye, Zuchu ni msanii mkubwa usijasaurishe, lakini Sara hana kazi yoyote mjini. So huyu hapa anasema kwamba watu wacha wajidanganye tu. Zuchu ni msanii mkubwa. By the way, Sara kumbe bwana na yeye kitu ambacho nimegundua ni kwamba na yeye bwana tayari ameshaanza kupata timu, watu ambao wanampenda na kumfagilia. Maana yake ni kama tu ambavyo ilivyo timu Zuchu, timu Hamisa, timu Zari, timu Tanasha. Kwa hivyo hata Sara pia na yeye ana timu yake. Unaona bwana, na yeye ana timu yake. So maana yake wanampenda na kumfagilia. Unaona bwana, ndio maana wanasema hapo watu kwamba wako na Sara mpaka Zuchu aondoke kwa Simba la Masimba Dangote. Haya bwana. Huyu hapa akaja akasemaje huyu? Huyu akaja akasema kwamba ni kweli kabisa. Naye atoke. Huyu akaja akasema kwamba haswa tuko na Sara mwanzo mwisho. Huyu akaja akasema kwamba du, nimecheka sana walai. Huyu akaja akasema pia kwamba tuko pamoja mai wetu. Huyu akaja akasema kwamba yani Zuchu mpaka jute mwaka huu. Huyu akaja akasema kwamba huyu dada ana akili sana kuliko za Zuchu. Kwamba bwana watu wameshamuona Sara tayari ana akili nyingi kuliko Zuchu. Naona bwana huyu akaja akasema Sara, you are so natural with beauty, fashionable body style, I like you, unajikubali, wacha waheme. Anasema kwamba yani mpaka waseme. Huyu akaja akasema kwamba nimelia sana ise niliposikia kuna wadada hawana vipochi kama. Huyu akaja akasema pia kwamba riziki na wakati wake ise, go on Sara. Tunasubiria sana nyimbo ya Diamond Platnumz, alafu wewe ndio huyo video queen. Anasema kwamba waoneshe riziki haina umri. Kwa sababu kwamba Sara, futa picha zote tuachie hizi, alafu endelea kutunyosha. Huyu akaweza kwamba ila watu mnajuaga kwenda na upepo aisee. Kwa sababu kwamba hivi yetu wa taifa hata kiporo kinaliwa na chai maziwa. Huyu akasema kwamba safi, kuanzia leo usiposti picha bila edit. Anasema sawa, humu ni mitandaoni, hamna asiyejiedit. Wote wanajiedit, wote wanatumia Snap. Asante. Huyu akaja akasema kiporo hakipashwi na kuni nyingi, maana kitaungua. Huyu akaja akasema pia kwamba hatari sana Sara wa Mondi, sitaki kujua hali ya Mzanzibari huko alipo inasemaje. So ndo hivyo. Huyu akaja akasema wala sio shangazi, miaka 33 mdada tu huyu. Kwa sababu kwamba wifi yetu umeanza kuja mjini. Kwa sababu kwamba nimependa sana hana papala, miaka yote yupo kimya, tungekuwa sie wengine sasa do. Yakaja akasema mpiga picha umetumia viungo gani kupiga picha, au nazi tu, au nazi tu ila kwanza. Kwa sababu kwamba dunia sasa imemjua Sara, wakamwambie mimi nimependa sana maana hujawahi tumia jina la Diamond Platnumz kutrendi katika miaka 15 iliyopita. Hii imetokea sasa hivi sababu uliitwa pale jukwaani. Endelea kuwa na hekima na upole wako, na wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Naamini huu ndo wakati wako. Yatasemwa mengi, jifunze kutosema comment, jifunze kutosoma comment, maana kila mwanadamu ana ushabiki wake. Ikija kwa wanawake wa Diamond Platnumz waliopita na huyu wa sasa, utakutana na vitimbwi na matusi juu bila kosa lolote, ili tu kwamba ili tu wakuondoe katika game, na hata Diamond akitaka mrudiane, ni mapenzi yenu, sio shida zako. Yeye akaja akasema best comment ever, nimependa pia mstaarabu na hasijibu comment. Kwa sababu kwamba Sara naomba pini hii comment, it's very touching. Kwa sababu kwamba da Farida da anasema mtu maarufu wa maana kabisa. Yeye akaja akasema mtu mbadi huyo. Kwa sababu kwamba huyu dada anaongeaga vizuri sana, Sara wakamwambie. Kwa sababu kwamba hivi ndivyo natakiwa uishi, achana na wenye maneno mengi. Kwa sababu kwamba mashara mrembo wetu ifi yetu wa taifa tunakupenda sana. Kwa sababu kwamba ukieditiwa editiwa kama shogangu Sara pambe tu. Yakasema kwamba tumia fursa mami, usilale kizembe. Kwa sababu kwamba wewe ni mrembo sana. Huyu ndio Sara wa Sara wanayemtaka waje. Yakasema kwamba na kuna mtu anasema wewe ni bibi. Kwa sababu kwamba all the time my namesake Sara. Sasa kwamba go go go, mwaka huu ndo una kwamba mwaka huu ndo mwaka wako. Yakaja akasema kumekucha Sara. Yakasema kwamba we love you Sara. Yakaja akasema kwamba du toto badi imefanana kweli macho na Zuchu. Huyu akaja akasema komesha Sara, azidi kuwakilisha vizuri kila Sara. Huyu akaja akasema kwamba tuko na wewe mpaka Zuchu aona. Huyu akaja akasema kwamba nasikia sasa hivi hata mpenzi wako kabla haujapanda jukwani kwa kuitwa na Diamond Platnumz SMS haujibu na calls haupokei tena, unajiona ushakuwa star, ndio mwanetu yupo hapa kwamba ndo mwanetu haya poa star. Pia akasema kwamba Simba bwana anatafuna hapo mdogo mdogo. Kasa kwamba umemzidi hata Zuhura, swara ni kuoga tu, anasema kwamba ili ueditiwe. Huyo akaja akasema pia kwamba wakati wa Mungu ndo wakati sahihi sana, na pia Mungu ndio kapanga hii issue imetokea, amani hivyo, amini hivyo, okay.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.